Wazungu wamezaliwa kutawala, Waafrika wamezaliwa kutawaliwa. Watu weusi wataendelea kuwa mbwa wa mzungu. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof. Instagram unanipata kama Deofesto TZD. Karibu sana kwa mara nyingine kwenye kipindi kizuri sana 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 ambacho mara kadha wa kadha tunazungumzia mambo ya kizalendo, bila kusahau ukuu wa Mwafrika. Niko na mwalimu atakwenda kujitambulisha kwa majina na tutaendelea. Mwalimu, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Habari za Jumapili?
Ninashukuru sana, ni nzuri.
Ndiyo.
Na wewe pia?
Ya, mimi niko vyema kabisa mwalimu, na labda pengine sasa mtazamaji wa chaneli hii ya IBM, chaneli ya kizalendo ambayo inazungumzia mambo ya kizalendo na ukuu wa Mwafrika, wangetamani sasa kufahamu kwa majina.
Yeah.
Basi tuendelee na kile ambacho kimetufanya sisi tuwepo hapa kwa siku ya leo.
Asante sana. Kwa majina yangu mi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, naona umekuja na mada ngumu kweli kweli.
I say, imenibidi nicheke sana kwa sababu hii mpaka tumekuja nao hii mwalimu, kuna jambo ambalo limefanya hii tukaja nayo kwa siku ya leo.
Ehe. Yeah. Yeah. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Basi pasi kupoteza wakati, wazungu wamezaliwa kutawala, Waafrika wao bwana wamezaliwa kutawaliwa.
Sawa. Kutawaliwa. Yeah.
Ni kwa nini wao wamezaliwa kutawala tu, lakini Waafrika wamezaliwa kutawaliwa? Lakini jambo lingine, watu weusi wataendelea kuwa mbwa wa mzungu.
Mbwa wa mzungu.
Ni kwa nini mwalimu? Hii inakuwa imekaaje?
Sawa sawa.
Kwani sisi hatuna uwezo wa kutawala wa Afrika?
Bwana Diofu, hii kama ulivyosema kwamba imekuja ni kutokana na jambo ambalo limejitokeza.
Naam. Ndio.
Unakumbuka tunakuwaga na vipindi vyetu vile vya live siku ya Jumamosi, tukiwa tunaelezea ukuu wa Mwafrika. Lakini tulikuwa na kipindi ambacho tulikuwa tunaangalia mada ambayo inasema kwamba wazungu wanathamini sana mbwa kuliko maisha ya mtu mweusi. Lakini kuna mtu akatokea na kuanza kucomment.
Hakosekani.
Yes, hakosekani wa kucomment.
Huwa hawakosekani. Ndio.
Na mtu mwingine angeweza kusema kwamba achaneni naye nyinyi endeleeni. No, nikupe mfano mmoja ambao niliwahi kukupa kwamba kuna watu kule Marekani walisema tunataka kujikomboa, walikuwa watu 100. Mtu mmoja akasimama akasema wangapi tunataka kujikomboa kwenye mikono ya wazungu? Wote wakanyosha mikono. Akasema okay, wangapi wako tayari kwenda kupigana? Watu 80 ndio walinyosha mikono, 20 hawakunyosha mikono. Yule mtu akasema tunatakiwa tuanze na hawa 20 kuwaua kwanza, kwa sababu hawa ndio watafanyika kikwazo katika ukombozi wetu sisi. Nafikiri unanipata vizuri.
Na kupata vyema mwalimu.
Kwa hiyo kwa jambo hilo sasa, kuna mtu hapa akawa amecomment na comment zake ziko hivi.
Ndio.
Akaandika hivi: wewe bwana, angalia mbele, hao unaowasema vibaya hata Afrika wapo. Jikite kuwa na suluhisho, sio unaongea alafu tatizo bado alitatuliwi. Utajikuta unajenga chuki na kuleta uhasama kwa mataifa ya wazungu na Waafrika. Akasema tuwe na hekima ya kutenda kuliko hekima ya kunena, vitu ambavyo huna nguvu ya kuvisuluhisha. Vitu ambavyo huna nguvu ya kufanyaje?
Kuvisuluhisha.
Kuvisuluhisha. Lakini hakuishia hapo tu. Na huyo mtu anaitwa Rose Gaston. Hakuishia hapo tu. Akasema lazima tukae na wazungu vizuri ili tuibe teknolojia zao. Mjanja anakaa na mtu mwerevu kimachale na kiakili, akijua anachokichota kwake. Angalau hapa ilikuwa ni pointi nzuri. Lakini pointi nyingine sasa iliyokuja, akasema mnaongea sana kuliko vitendo, inatakiwa uende Ulaya ukawaambie wazungu wache unachokinena.
Nimeelewa.
Sasa ongea tu, nani arekebishe. Lakini kingine akisema hoja zenu ni za kuwafanya watu weusi tuwachukie wazungu. Sijapenda, huu ni ubaguzi wa rangi. Uzalendo sio kutetea rangi. Pingeni maovu, achaneni na rangi. Kwa pointi hii ndio iliyonigusa kuja kuongea hapa kwamba hoja zenu zinatufanya kwamba sisi tufanyeje, yani mnatufanya tuwachukie wazungu. Okay, lakini akaendelea akasema tusiwe wabaguzi wa rangi. Hii hata haimpendezi Mungu. Yaani sisi ni kama ndo wabaguzi wa rangi. Amesahau ubaguzi wa rangi unaoendelea.
Afrika Kusini, amesahau ubaguzi wa rangi unaoendelea Canada, amesahau ubaguzi wa rangi wa wazungu unaoendelea Marekani dhidi ya kumbagua mtu mweusi. Amesahau George Floyd, nani, I mean George Floyd.
George Floyd.
Amesahau kwamba aliuawa na wazungu kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Amesahau ile kitu inaitwa Black Lives Matter ni kwa ajili ya watu weusi. Hivi vitu amesahau, lakini anachokiona anaona kana kwamba sisi tunafanyaje, tunawabagua wazungu. Bwana Diouf, tulipoongelea kuhusiana kwamba mzungu anathamini sana maisha ya mbwa kuliko maisha ya mtu mweusi. Mzungu yuko radhi kwenye kitanda chake alale na mbwa, lakini sio kulala na mtu mweusi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Na kuelewa mwalimu hapo.
Yuko radhi alale na mbwa, lakini sio kulala na mtu mweusi. Kwa hiyo anaposema kwamba wazungu wenzetu wanapenda mbwa kuliko sisi watu weusi, ili jambo sio la ukweli. Ndio maana nikasema hapa sasa kwamba tutaendelea kuwa mbwa wa mzungu endapo akili zetu hazitabadilika. Tunachokiongelea hapa, jana niliongea hapa Bwana Diouf, nikasema inashangaza sana mtu mweusi anapojaribu kuelezea kitu alichofanyiwa, matendo, vitendo vya kinyama alivyofanyiwa na mzungu, mtu mwingine anainuka na kuanza kupinga kwamba unaleta ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo walivyotuua miaka 400 ni ubaguzi wa rangi tunaleta? Je, walivyo wafanya vibaya mama zetu, utatuambia bado ni ubaguzi wa rangi? Umeona? Je, mfano nikupe mfano mmoja wa mwanamuziki mmoja alikuwa Afrika Kusini, kwa sasa ni marehemu. Alikuwa anaitwa Lucky Dube, alikuwa ni mwimba reggae. Katika historia ya maisha yake anaelezea kwamba aliwahi kupata kazi kwenye familia ya wazungu fulani, na alipopata kazi kwenye hiyo familia ya hao wazungu, siku moja akaitwa. Wakati ameitwa akaambiwa, chukua hizo nyaya, hebu chukua uziunganishe pamoja, uzishike pamoja. Ni nyaya za umeme.
Zilikuwa zimemenya zile ambazo hazina magamba yale.
Ndio.
Okay.
Azishike pamoja, azishike kwa pamoja hivi. Na hakuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Akachukua zile nyaya akazishika, alipigwa shoti ya ukweli, alafu wale wazungu wakaanza kucheka sasa. Umeona? Yaani wanacheka kwa maana kwamba sasa ndivyo. Okay, vipi kama angepoteza maisha kwenye umeme mkubwa vile, mtu anapigwa shoti? Ni Mungu tu alimsaidia. Okay, ukiacha hiyo, kuna mzungu mmoja akataka kupima ukali wa mbwa wake na spidi ya mbwa wake, akamsakizia Lucky Dube. Huyo ni mzungu Afrika Kusini, katika ardhi ya Afrika. Tunaongelea mambo yako hapa Afrika Kusini. Leo hii mtu anaposema kwamba unaleta ubaguzi wa rangi, wakati tunawaambia watu wetu waweze kujitambua, wakati nawaambia watu wangu weusi waweze kujitambua, watu wa rangi yetu waweze kujitambua, kwa sababu kitu cha kwanza ni ile tunaita slave mentality, ile akili ya kitumwa tuweze kuiondoa. Hatujakataa kushirikiana na wazungu, ndio maana balozi zao bado ziko hapa Tanzania, lakini tunachokikataa ni ule ubaguzi na unyanyasaji ambao mtu mweusi amekuwa akiupitia siku hadi siku. Ndio maana nikasema kwamba kwa akili hizi za kwamba tunaleta ubaguzi wa rangi, Bwana Diouf, tutaendelea kuwa mbwa wa mzungu mpaka siku ya mwisho. Na hapa ndipo unapogundua kwamba tuna kazi kubwa sana ya mtu mweusi kwanza aweze kujitambua yeye mwenyewe kwanza ni nani, kwa sababu kama ni ubaguzi wa rangi hatujauanza sisi. Unaelewa?
Walianza wao.
Wao ndo walianza, na sisi tunachowaambia watu wetu sio wawabague wazungu. Tunawaambia watu wetu kwamba kile mlichokuwa mmepandikiziwa sicho chenyewe, sio kitu sahihi. Nyinyi ni watu wakuu wa Mungu, msifuate propaganda za wazungu kuwaambia ninyi hamna kitu, ninyi ni hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu kama ni ubaguzi wa rangi hatujauanza sisi hapa. No, wazungu ndio walianza, ndio tunajitoa kwenye huo ubaguzi wa nini? Ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema hapa Bwana Diouf kwamba jambo moja la msingi sana, mtu mweusi anatakiwa ajikomboe yeye mwenyewe kutoka kwenye ile akili ya utumwa. Akiweza kufanya hivyo basi tumefaulu mpaka hapo.
Sawa sawa.
Ehe.
Mtazamaji, natumai sasa unaelewa kwa yule ambaye alituma message hiyo ama aliposti ama alicomment pale kwa mawazo yake yale.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Mwalimu, labda pengine sasa unajua kila mmoja huwa anakuwa na mawazo yake sana sana sana.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Sasa nini hasa ambacho kinaweza kikafanyika, kwa sababu umesema kwamba inabidi ajitambue.
Mm. Mm. Yeah.
Njia zipi sasa ambazo zinaweza kumfanya yeye ajitambue huyu ndugu na wengine wote ambao hawaelewi ukuu wa Mwafrika?
Mm. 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 Ndio. Ndio. Yeah.
Njia zipi ambazo azitumie ili aweze kujikomboa na aweze kuelewa madhara ama mambo ambayo wazungu waliyafanya juu ya Mwafrika?
Mm. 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 Bwana Diouf, wanasema kilichojengwa kwa process huwa kinabomolewa kwa process vile vile. Process uliyoitumia iliyotumika kujenga ndiyo process hiyo hiyo inatakiwa itumike kubomoa.
Kwa sababu sisi ni kwa nini tunawaona wazungu ni superior na sisi ni inferior? Ni kwa sababu walitumia propaganda. Nafikiri unanipata vizuri zaidi.
Nakuelewa vizuri mwalimu.
Kwa nini miaka 400 tunachoongelea hapa, kuanzia miaka 1555 niliwahi kukuambia hapa kwamba kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sir John Hawkins, alipotoka kule Uingereza kuja huku Afrika na kuja kuanza kuwavamia Waafrika na kuanza kuwaua, kuanza kuanzisha hiyo biashara ya utumwa. Kuanzia miaka hiyo, miaka 400 mbeleni, mtu mweusi amekuwa akipitia mateso ya aina yake ambayo ndio hivyo tena.
Kwa kuanzia mwaka 1555, ina maana kwamba miaka 400 mbele, ina maana mwaka 1000 kama 900.
Ndio 55. Yes. Ndio. Ehe, mpaka miaka 1900 na ndio maana unaona kule Marekani unaona wanaharakati kama wakina Malcolm X, wakina Martin Luther King Jr. ambaye yeye na yeye anakuja anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya hizo harakati. Ni yote hii kumtoa mtu mweusi, lakini wakina Michael Jackson pia wakawa wanafanya harakati zao pia kupitia music pia. Bob Marley alikuwa ni mwanaharakati anayefanya kupitia music pia. Kwa nini? Kwa sababu waliiba kilicho cha kwetu, alafu wakaenda nacho kwao. Walipofika nacho kwao wakanini. Mtu mmoja aliongea hapa kwenye comment akasema kwamba unapowakandia leo wazungu hata gari unalotumia ni mzungu amelitengeneza. Okay, well, niliongea juzi, amini jana tulipokuwa tuko live, niliongea vizuri kwamba Marekani vitu vingi sana watu weusi ndio walitengeneza, isipokuwa wazungu walikuwa wanakuja kunyang'anya.
Jana tulikuwa live.
Mfano ni hii simu hapa, wewe ndio umeitengeneza, mzungu anakuja anainyang'anya, anaweka lebo ya kwake kwenye hicho kifaa alichokitengeneza. Na vitu vingi sana wamekuwa wametengeneza. Taa za barabarani ni mtu mweusi ametengeneza, mashine ya kukaushia nguo ni mtu mweusi ametengeneza, chupi za kuvaa ni mtu mweusi ndo alianza kutengeneza, haya mabegi ya shule ni mtu mweusi ndo ametengeneza, Washington DC ni mtu mweusi ndo aliudesign ule mji, ambaye pia aligundua saa hizi za mshale, anaitwa Benjamin Banneker. Nenda kwenye internet, nenda kasearch, ni mtu mweusi, lakini hautaambiwa hiyo historia. Kwa hiyo huyu ndugu yetu anapopinga kwenye comment ni kwa sababu ametengenezewa hiyo propaganda. Unakumbuka kitu nilichokuambia kwamba Carter G. Woodson kitu alichokiongea kwamba ikiwa utaweza kuwadhibiti watu akili zao, hauna wasiwasi, usiwe na wasiwasi juu ya mwenendo wao, kwa sababu watafuata kile wewe ulichowapa kufanya kwenye akili zao. Kwa hiyo Bwana Diouf, jambo la msingi hapa la kufanya ni akili zetu kwanza ziweze kufanyaje, tuweze kwanza kujitoa kwenye hii akili ya utumwa. Kumuona mzungu ni superior, kumuona mzungu yeye ndio kila kitu, lakini sisi watu weusi ni takataka tu. Tukiweza kujitoa hapo kwenye huo ufahamu, tumeshapona tayari. Umeona? Nilikuwa nakuambia ile siku tulipokuwa hapa kwenye kipindi kwamba mtu mweusi ndiye mtu original, ndiye mtu aliyeumbwa kwanza. Kumbuka watu weusi tunaitwa aboriginals. Aboriginals pale mwanzo original, unaona hii original pale mwanzo kuna ile aboriginals.
Abu original.
Yes, ile ab ni abstract from God himself. Kwa nini? Kwa sababu mtu mweusi ndio mtu yuko connected na Mungu, ameumbwa kwanza na Mungu na amekuwa connected na Mungu. Ndio maana leo unaona mambo yanatokea pap kwa watu weusi, mambo yanakaa vizuri, lakini wazungu hilo walipolijua, walikuja wakaanza kuvuruga akili zetu, na katika kuvuruga akili zetu ndio maana unaona leo hii mtu mweusi hajikubali. Umeona, kuanzia kwenye jina, kuanzia kwenye utamaduni, kuanzia kwenye vyakula, kuanzia yani kila kitu, mpaka kwenye mavazi anataka kuiba na kuiga utamaduni wa watu wengine. Kwa nini hajikubali? Hajikubali kwa sababu hawa watu ambao ni watu hawajulikani hata walitoka wapi, ndio wamefika hapa. Kwa hiyo leo hii tunapoangalia hata maandiko namna yanavyoongea, mtu aliyeumbwa kwanza alikuwa ni mtu mweusi, sio mzungu. Unaelewa? Ni mtu mweusi ndio aliumbwa kwanza.
Mwalimu, sababu hiyo utupe kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu
Maana kuna mtu anaweza kuwa anakusikia hapa, tukapata tuna comment ambayo ikawa ni ya utofauti tena.
yeah. Yes.
Karibu sana mwalimu.
Ni kwa sababu ya akili. Akili zetu zimeaminishwa hivyo kwamba wazungu ndo waliumbwa kwanza. Umeona? Ndio maana nilikuwa nakwambia hata ile jana kwamba dini ya Kikristo pia ilitumika vibaya sana katika kuwafanya watu weusi wajione duni. Kwa nini? Kwa sababu wakiuliza maswali unakuta mpaka kiongozi kabisa wa kiroho anasema sisi watu weusi ni matokeo ya laana baada ya mzee Nuhu kumlani mwanae aliyekuwa anaitwa nani? Anaitwa Ham ambaye alipomcheka baba yake akiwa uchi, baba yake alipomlani ndo akaanza kuzaa watu weusi. Automatic tumejikuta tuko kwenye nini? Kwenye hiyo laana. Sijui kama unanipata vizuri. Okay. Kwa nini nimesema mtu mweusi ndiye aliyeumbwa kwanza? Kwa sababu kwenye utafiti wa Dr. Leakey alifanya utafiti, aligundua binadamu wa kwanza anatokea Afrika, tena East Africa. Sio Afrika tu, kwa East Africa ndio binadamu wa kwanza. Dr. Leakey alienda mpaka Ulaya, hakukaa sana kwa sababu hakupata kule ushahidi. Alikuja kuupata ushahidi huku katika Afrika.
Ardhi ya Afrika
Sawa, ardhi ya Afrika. Kitu kingine Bwana Diof nachotaka kukuambia, genes za mtu mweusi, hizi gene ziko very powerful kiasi kwamba Diof hapa ukienda ukizaa na mwanamke Mchina mtoto atatoka ni mweusi, ukienda ukizaa na mzungu mtoto atatoka ni mweusi. Na naposema atatoka mweusi sio atoke mweusi hivi kabisa, na atatoka shombe. Umeona? Yani there is no way mzungu na mzungu wakakutana wakazaa mtoto mweusi.
Haipo.
Haipo, haijawahi kutokea duniani. Lakini mtu mweusi na mtu mweusi wanakutana wanazaa mtoto mweupe. Tunao hata huku hawa albino. Umeona, ukimwangalia ni mzungu kabisa yule mtu. Umeona? Okay. Kwa hiyo manake kwamba sisi ndio tuliokuwa tumeanza kwanza, sisi ndio baba wa wazungu, sisi ndio baba wa hizi rangi zingine. Nilikuambia kwamba Biblia inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuongezeka. Wazungu wanatakiwa kutuheshimu sisi, ndio baba zao, na tukishajijua kwamba sisi ni baba zao na sisi ni mama zao, itashusha ile ya wao kujifanya kuwa ni superior, washuke waje hapa, na sisi itatupandisha kutoka hii kujiona sisi ni inferior, itatupandisha wote tuwe sawa. Sasa tuheshimiane. Kama unanipata vizuri, tuheshimiane.
Nakupata vyema mwalimu.
Ndio maana nikasema kwamba maisha ya mtu mweusi hayana thamani mbele ya mzungu. Wote wale wanaouawa, okay, tumeona huyo George nani, George Floyd, sawa, lakini kuna Mtanzania mwenzetu pia aliuawa juzi juzi Marekani, amepigwa risasi tu, yani from nowhere.
George Floyd.
Lakini kuna matukio kibao ya watu weusi wanauawa. Kuna mtoto mmoja alisadikika amemuua jirani yake, alikuwa ni mzungu. Yule mtoto alienda alinyongwa kwenye kiti cha umeme. Nafikiri umewahi kuona hiyo nini.
Nishe kuiona.
Haya yote wewe unaposema kwamba tunaleta ubaguzi wa rangi, wakati tunataka watu wetu waweze kujikomboa kutoka kwenye hiyo dhana ya kuwaona wazungu ni bora kuliko wao, yaani wazungu ni watu alafu sisi ni takataka. Tunataka tutoke kwenye hiyo mentality. Tukishatoka hapo, tutabaki tunaheshimiana. Ndio maana unaona Magufuli kwa mfano ametoka kwenye hiyo dhana hiyo, ndio maana anakuambia no, sisi sio nani, sisi sio masikini. Mara nyingi umekuwa ukimsikia akisema hilo neno la kujiita masikini nisilisikie tena, sisi sio masikini, sisi ni matajiri na sisi ndio tunatakiwa tuwape wale msaada. Magufuli anaongea hicho kitu, tunatakiwa sisi ndio tuwape wao msaada, sio wao kutupa sisi msaada. Anajaribu kututoa kwenye akili ya nini? Kwenye akili ya utumwa, ya kuona kwamba wazungu wanaweza kila kitu wakati sisi ndio tuna kila kitu huku. Naam bwana pia.
Sawa sawa, mtazamaji, hii ni IBM Channel.
Yes.
Tunazidi kusonga mbele, tunazungumzia mambo ya kizalendo, hasa hasa ukuu wa Mwafrika.
Mwa.
Lakini mwalimu, wakati tunaelekea tamati, kwa namna ambavyo umeelezea na umezungumza, labda ni kitu ambacho kimenifikirisha sana, ni namna ambavyo ningetamani kuuliza, lakini pia mtazamaji angependa kufahamu sasa. Niulize mwalimu, ni wapi mzungu Mwafrika rangi nyeusi alishawahi kumuua mzungu?
Hakuna.
Lakini
Wazungu wameendelea kutuua.
sasa huyu hapo aliandika ile comment anakwama wapi?
Nilikwambia hivi kama unakumbuka kauli yangu moja, nisema ignorance of history makes you a victim of deceit.
Ndiyo.
Kwa Kiswahili kwamba kuto kuijua historia kuna kufanya uwe mhanga wa ujinga, kwa sababu huyu hajui historia, ndio maana unaona anachokiongea. Samani jamani, situkani, sio tusi. Ujinga ni elimu, ikiingia ujinga unaondoka.
Unaondoka. Ni elimu
Ila mtu akikwambia we ni mpumbavu, huyo andamana kabisa. Yaani ukaite na polisi kabisa, kwa sababu huyo amekutukana. Lakini ujinga unaondolewa na nini? Na elimu. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema tuna maadui watatu. Tuna nini? Adui wetu wa kwanza ni umasikini, maradhi na ujinga.
maskini
Lakini ujinga utaondolewa kwa nini? Kwa elimu.
na elimu.
Kwa hiyo kwa sababu hajui historia ya hawa watu ambao wanawatetea. Kumbuka tunasema sio wazungu wote ni wabaya. No. Tunaongelea makundi ya wahuni ambao wao waliamua kufanya, kwa sababu kuna watu wengine, wazungu wengine wanachukia wazungu wenzao wanachowafanyia watu weusi. Umeona mfano mmoja wapo, tukupe mfano.
Donald Trump alisema ziacheni nchi za watu waendelee na maisha yao, njoni huku tujenge taifa letu. Ndio maana akaanzisha ile sera ile nini ile slogan anasema Make America Great Again, MAGA. Umeona kwa nini? Kwamba achaneni na watu wengine, tuendelee sisi kujenga nini, kujenga nchi yetu. Kwa hiyo bwana Diouf, ni kwa sababu ya kutokuijua historia. Wahi kukuambia mwaka 1885 King Leopold alitaka kuitawala Ufilipino, akaishia kuua Wakongomani milioni 19 ndani ya taifa la Kongo. Alikuwa ni mzungu kutoka Ubelgiji, na Ubelgiji hata siku moja hujawahi kusikia imeomba msamaha kwa hiki ambacho King Leopold aliwafanyia ndugu zetu wa Kongo kwa kuwaua Wakongomani milioni 19. Hebu niambie, kwa sababu hajui historia atasema kwamba mnaleta nini? Mnaleta ubaguzi wa rangi. King Leopold wa pili alipoenda pale Kongo, kulikuwa na zao la mpira, kulikuwa na dhahabu na pembe za ndovu. Ndo aliwalazimisha wale wananchi pale waweze kufanya hivyo. Kitu kilichonishangaza sana, kuna bwana mmoja hata kwenye internet ukisearch anaitwa Ansara, amekaa ukimwona hivi, amekaa mbele kuna viganja vya mtoto wake, binti yake wa miaka 5, kwa sababu adhabu za King Leopold wa pili, kama haujaweza kukusanya zao la mpira vizuri, adhabu ilikuwa ni kukatwa miguu na kukatwa mikono. Tukiyaongea haya mtu anakuambia unaleta ubaguzi kwa wazungu. Nenda kakae na wazungu.
Sawa sawa, mtazamaji wa IBM Channel, wakati huu sasa tunafikia tamati na tumai sasa umepata kuelewa zaidi na zaidi ile dukuduku ambayo basi ulikuwa unaipata.
Na nina sabari kidogo, naomba niongezee kitu kimoja, maana hawa tukiongea inaongea tutaongea historia.
Karibu sana mwalimu. Ndio,
Niliwahi kufanya kazi mimi kwa mzungu mmoja, mimi hapa.
ndio,
Kwanza kazi zilikuwa ni ngumu balaa, mshahara ulikuwa ni mdogo kweli, na unafanya kazi unaingia saa 3 unatoka saa 11:30 kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, ni siku moja tu ndo amekuachia. Ukitoka kule ukirudi nyumbani uko hoi, hauna hata kwamba unaweza ukafikiria idea nyingine kichwani ili uweze kutengeneza pesa tena mahali pengine, hauna. Na mshahara ni nini? Ni kidogo.
mdogo.
Na ilikuwa wazungu wenzake wakija, yeye ndo anawapa semina. Amewaandikia kwenye nini, kwenye notebook hapa kwamba Mwafrika akikuomba pesa usimpe, hawa ni ombaomba. Hilo jambo la kwanza. Tukawa wametuwekea hiyo lebo sisi ya kuitwa ombaomba.
Sisi ni omba omba,
Yes. Alafu jambo lingine akasema Waafrika chakula chao ni ugali na dagaa. Yaani bahati nzuri mwenzetu mmoja akaona ile karatasi ndio akabaki anashangaa. Kweli sisi ndio tunaambiwa hivi. Tukashangaa siku moja wakati wa Christmas, mzungu mmoja alijitolea akanunua kilo 25 za unga na akatupa shilingi 5,000 ya kununua dagaa, kwa sababu ameambiwa hawa wanapenda dagaa na ugali. Kwa hiyo vyakula vingine hivi hawana nini? Hawana haja ya hela. Lakini mbwa wake aliokuwa anawafuga, nyama waliokuwa wanakula, alikuwa anaenda kuwinda na ile nyama ya polini, pofu anapiga nini wale nyati ndio wanalishwa.
nyati
Lakini sisi tunaambiwa tunapenda dagaa, ila wale mbwa wanakula kila siku tena nyama safi ya polini imeandaliwa vizuri.
na ugali imeandaliwa vizuri.
Kwa ninaposema kwamba maisha ya mtu mweusi maisha ya mbwa yana thamani kwa mzungu kuliko mtu mweusi, mtu hatakiwi kunibishia. Sio naleta ubaguzi wa rangi, naleta tuweze kujielewa. Wazungu kitu wanachokiogopa, wanaogopa sana wa Afrika tukiweza kujielewa. Ndio maana siku zote wanaendelea kutu separate.
Wanaogopa sana
Wanaogopa sana kwa sababu wanajua hawa wakiungana wakawa kitu kimoja, hatutawaweza tena.
hii dunia, sijui itakuwa ni vita ya nini.
Itakuwa sijui ni vita ya nini. Lakini ukumbuke kwamba sisi ni watu wastaarabu.
Sana sana kabisa.
Sisi hatuwezi kulipiza kisasi, ila tunawaambia watu wetu kile tulichofanyiwa na tunachoendelea kufanyiwa mpaka sasa. Na hata tukija kushika ulimwengu, hatutaenda kuwavamia wazungu, hatutaenda kuanza kuwaua wazungu. No, hiyo sio nature yetu sisi. Nilikuambia jana, ili unakumbuka kwamba kuna ndege fulani ilikuwa imeanguka, na ilipokuwa imeanguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakuna msaada. Wazungu wale wakaanza kuchukua maiti za wenzao, wanaanza kula hiyo nyama ya watu, wanaanza kula. Ndio nature ya wazungu. Lakini watu weusi huku, baba unamuona yuko pale na mtoto wake yuko hapo, wanakufa kwa njaa, hakuna mtu anaenda kumla mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu nature yetu sisi ni nature ya kiungu, ni nature ya uungu ndani yetu. Ndio maana unaona sisi ni wastaarabu, ndio maana unaona sisi hatuna matatizo na mtu, ndio maana unaona hata wazee wetu hiyo miaka 1500 na waliwakaribisha majambazi wakijua ni ndugu zetu, na baada ya kuja kuwa ndugu zetu hivyo matokeo yake yakaja ni haya. Nakumbuka hapa IBM tuliwahi kuposti makala moja inasema watu weusi walitawala Ulaya miaka 700. Walikuwa wanaitwa Moros.
Wale jamaa miaka 700 Ulaya hiyo ilitawaliwa na watu weusi.
Miaka 700.
Mtu mmoja akacomment akasema hizi story nenda kawasimulie watoto wakati wa kwenda kulala. Ni mtu mweusi mwenzetu asiyejua historia, yeye anachoona anaona tu kwamba tunamdanganya. Ndio maana Bwana Diouf namwambia mtu kama yeye anaona wazungu ni aende akaishi nao.
Aende Ulaya.
Aende Ulaya, si tutabaki Afrika. Afrika yetu tunaipenda, tuna kila kitu, tutaijenga Afrika yetu, na hivi Mungu ametupa viongozi wazalendo, basi sisi tutabaki Afrika, tutaijenga Afrika.
Tuijenge Afrika yetu.
Wewe nenda kwa wazungu ambao unasema tunakubagua. Mtu aliyeko nje, mtu anayekaa nje, bara la Ulaya, Marekani, ndio wanaelewa.
Sasa
Achana na hao watu wanaoshiba maharage hapa na ugali wa dona, alafu anaanza kukuambia unaleta ubaguzi kwa wazungu. Sijui Mungu hapendi. Mungu hapendi mtu kumnyanyasa mwenzake. Mungu gani anasema mtu amuue mwenzake? Watu weusi tumeuawa mara ngapi? Umeona Wakongomani waliokufa Kongo. Tena huyu King Leopold wa pili alikuja akasema naleta Ukristo Kongo, lakini alichokifanya kilikuwa nje kabisa na Ukristo. Akaua Wakongomani milioni 19 mwaka 1885, miaka 23 mbeleni. Leo mtu ukiongelea haya anakuambia unaleta ubaguzi wa wazungu. Wazungu walipokaa Berlin Conference mwaka 1885 kuligawa bara la Afrika ili waibe mali, mtu anakuambia unaleta ubaguzi kwa wazungu. Wazungu walipoenda Australia wakakuta watu weusi wakaua watu Aboriginals, wale watu weusi milioni 4. Leo tukiongelea mtu anakuambia unaleta ubaguzi kwa wazungu. Wazungu waliua watu milioni 4 watu weusi ndani ya taifa la Argentina miaka 1800 na mtu anakuambia unaleta ubaguzi kwa wazungu. Sijui tuongee namna gani labda.
Mwalimu, najaribu kukusikiliza vizuri sana, lakini inahitaji sana kupata elimu, yani watu wapate elimu ya, na ndio maana hivi karibuni ulisikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema kwamba historia inabidi ifundishwe, historia ya Tanzania, yani tusisome ile historia ambayo tumeandikiwa.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Yes, kwa sababu tukijua historia nadhani tungejua namna ambavyo wazungu waliwatesa ndugu zetu, na pia kwa kufundishwa hivyo historia, nahisi ama nadhani hata sisi kizazi chetu hiki tungeelewa kumbe walitufanyia kitu hichi cha ajabu hivi, na tungejua wapi tumetoka, tulipo na tunapokwenda.
Mm. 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 Yes. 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 Uh-huh. Mm-hmm.
Yes,
Usimuentertain mzungu. No, haifai.
ndio.
Yes. Naam.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana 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 sana, na pia mtazamaji tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi.
Ndio. Yeah.
Nikuombe tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment ili uwe mwanafamilia wa channel hii. Kumbuka kwamba vipo vipindi mbalimbali vya kizalendo vinavyoelezea mambo ya ukuu wa Mwafrika. Mengi sana utapata kujifunza kupitia akaunti hii ya IBM. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson. Mimi naitwa Deogratias Feso Diofu. Instagram unanipata kama Deofeso TZD. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwaherini.